Naam, hujambo na karibu sana katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amezitaka klabu za Simba na Yanga kufanya uchaguzi ndani ya siku 75 kuanzia sasa na kuacha kuvunja katiba za klabu zao ambazo zinatoa maelekezo ya masuala yote muhimu ikiwemo uchaguzi. Rais Karia ametoa agizo hilo wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika kunako makao makuu ya shirikisho hilo. Taarifa ya Timzo Kalugira inasomwa na Raymond Nyamwihula.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, nafasi mbili za juu za rais na makamu wake katika klabu ya Simba inaongozwa na viongozi wanaokaimu baada ya viongozi wa kuchaguliwa kukabiliwa na kesi mahakamani inayohusisha kughushi nyaraka muhimu. Wakati kwa Yanga, kiongozi wa juu Yusuf Manji alitangaza kujiuzulu na nafasi yake kukaimiwa na msaidizi wake ambaye saa 24 zilizopita ametangaza kuachia ngazi. Kamati ya uchaguzi ya TFF sasa inaona ni wakati sahihi kwa watani hawa wa jadi kufanya uchaguzi mkuu ambapo Simba itapata viongozi wapya na Yanga itajaza nafasi zilizoachwa wazi. Evans Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu ambao wako mahabusu kwa sasa walichaguliwa Juni 29, 2014, hivyo tayari wamemaliza muhula wao wa kwanza wa uongozi. Wakati kwa Yanga mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji wamejiuzuru nafasi zao. Rais wa TFF Wallace Karia anasema kutokana na uzito wa chaguzi wenyewe, kamati imewapa siku 15 za ziada baada ya 60 za kisheria kuhakikisha wanatimiza haki ya msingi ya kikatiba kwa wanachama wao, nayo ni haki ya kupiga kura.
Kusema 75, sijui mwenyekiti alifikiria vipi, lakini mimi mwenyewe kwa uzoefu wangu nimefikiria kwamba siku 15 ni siku za kujiandaa kamati za uchaguzi za hizo vilabu kutoa taarifa uchaguzi utaanza lini, kwa sababu kikatiba ya TFF mchakato unatakiwa uwe ndani ya siku 60. Kwa hiyo hizi siku 15 wao ndio watakapotoa, hizi siku 15 tumewapa kamati za uchaguzi zijipange, zitakapotoa tarehe ili zile siku 60 ziweze kupatikana.
Mkutano wa Rais Karia pia ukaibua swala la ongezeko la idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kutoka wachezaji 7 wa awali hadi wachezaji 10. Pamoja na mambo mengine, rais huyo amewataka wadau kuyapokea kwa mtazamo chanya mabadiliko hayo kwa kuwa yamelenga kuinua soka la Tanzania kiufundi na sivyo kama inavyotafsiriwa.
Maendeleo ya mpira wa miguu yamebadilika sana. Vikosi vya timu za taifa vimekuwa vikitegemea wachezaji wanaocheza ligi zenye ubora wa juu, wakiamini wachezaji wanaocheza ligi hiyo wanapata ushindani mkubwa na wanaweza kushindana. Mfano tunao kwa wachezaji wetu wanaocheza ligi za nje, wengine waliondoka muda mfupi tu, lakini walivyorudi wakawa ni tofauti ya wale ambao wameondoka. Kwa utawala bora, kanuni hii hatuwezi kuifuta.
Rais wa TFF huyo Wallace Karia. Kaimu katibu mkuu mpya wa klabu ya Yanga Omary Kaaya amewaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kuvunja makundi na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuinusuru timu kutoka katika kipindi hiki cha mpito anachopitia sasa. Omary Kaaya ambaye kabla ya uteuzi wake alikuwa ni afisa masoko wa klabu hiyo amesema hayo muda mchache baada ya kuthibitishwa na afisa habari wa Yanga Dismas Ten kuwa ndiye amepewa jukumu la kiutendaji kwa sasa. Katika mahojiano yake na mwandishi wetu Timzo Kalugira, Kaaya amesisitiza zaidi kwenye umoja na kuacha kunyosheana vidole, kauli ambayo inaungwa mkono na baadhi ya wanachama.
Kila mtu anazungumza la kwake na mbaya zaidi wengine bila hata kufahamu kinachoendelea humu ndani nini anaongea, lakini ni demokrasia. Kila mtu ana utashi wake na anakuja kutokana labda na matokeo mabaya yaliyokuwa tunayapata hivi karibuni. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni turudi wote kusaidia timu yetu. Tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Bila kusaidiana hatuwezi kuvuka kwenye hii situation. Ni situation ngumu na kila mtu anaiona, lakini sio ngumu sana kama tutaweza kuwa kitu kimoja. Na tukaacha matabaka yetu, tukaacha makundi yetu, tukaacha kunyoshiana vidole, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo rai yangu ni kwa yoyote yule ambaye anaipenda Yanga, kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kuisaidia Yanga, tuwe pamoja. Tupeane ushauri wapi tunakwama, tusaidiane ili tuweze kuvuka kipindi. Mengine atakuja baadaye, kwa sababu hiki ni kipindi cha mpito tu. Baadaye kutakuja uchaguzi, watakuja wengine, wataendeleza na jahazi. Lakini kwa sasa hivi ni kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha haya mambo ambayo yanatukabili usoni sasa hivi, ikiwemo la usajili, kwa sababu bila kukamilisha usajili hamna timu, na bila timu hakuna faida ya sisi kuwepo. Kwa hiyo tuanze kwenye hilo, tutengeneze timu ambayo itashiriki ligi kwa kurudisha hadhi ya Yanga, na tuweze kufanya vizuri na tuweze kutetea tena ubingwa. Muda upo, tusikate tamaa, wachezaji wapo, tupeane support tu tuweze kuvuka hii.
Mtihani.
Dakika chache kabla ya kuanza kwa mkutano wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Africa Dismas Ten, hali nje ilikuwa ni kama hivi, ambapo wanachama walijitokeza kwa wingi kutaka kujua nini hasa ambacho kitazungumzwa na uongozi. Na mara baada ya kumalizika tu tukapata fursa ya kuzungumza na wanachama, maoni yao ilikuwa ni nini baada ya kupata taarifa ambazo zimezungumzwa ndani ya ukumbi huu.
Hoja ya msingi si haya sasa. Kama katibu mkuu mtendaji, hoja ya msingi ilikuwa ni mwenyekiti. Hoja yangu mimi binafsi. Imefikia sehemu zimetoka kauli za mwenyekiti anarejea, anarejea, once imekuwa kama propaganda. Nao ifanyike utaratibu kama mwenyekiti kweli anarejea. Kwa sababu mimi nadhani kama Bwana Yusuf Manji angekuwa amerejea kila kitu kilikuwa kimeenda vizuri. Kwa sababu ni mtu master mzuri kwenye mambo ya utawala, ni mfanyabiashara, kwa hiyo anajua kuongoza na kila kitu. Tufikie sehemu tujue chairman anarejea.
Kwa Omary Kaaya kukaimu nafasi ya ukatibu mkuu ni jambo sahihi kwa sababu anatokea kwenye secretariat, kwamba tupo kwenye kipindi cha mpito, uwezo ukamtoa mtu nje kwa sababu muda hakuna, na kuna swala la usajili, kuna swala klabu inatakiwa iende, kuna document inatakiwa zisainiwe, lazima apatikane mtu, sio kwa maana watu ambao wamebaki kwenye secretariat, yeye ndio senior.
Huko mkoani Mwanza, viongozi wa matawi ya klabu ya Yanga mkoani humo wamewataka baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga waliosalia kwenye nafasi zao kuungana na katibu na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga kuachia ngazi ili kutoa nafasi kwa wengine kuiongoza klabu yao. Hayo yamejiri wakati wa mkutano wa viongozi wa matawi mkoani humo, ambapo pamoja na mambo mengine wamewapongeza viongozi wa juu waliojiuzulu na wamesema hatua hiyo inakuja katika wakati mwafaka ambao Yanga inahitaji mabadiliko ya kimfumo katika kufikia malengo kisoka na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kukamilisha usajili wa wachezaji kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu utakaoanza Agosti 22 mwaka huu.
Sisi tunasema tunashukuru na tunampongeza kwa uamuzi aliochukua Clement Sanga wa kukaa pembeni, kubaki kuwa mwanachama tu, kuachia madaraka yote, kwa sababu mpira siku zote kwa wanachama huwa ni furaha. Ikikosekana furaha siku zote huzaa mizozo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kujiuzuru kwake, alipotufikisha panatosha. Lakini tulikuwa tunaomba sasa wana Yanga Tanzania nzima, kwa sababu Yanga ni ya Tanzania nzima, tulikuwa tunaomba tuwe watulivu, lakini nafikiri kamati tendaji wale wajumbe waliobaki hawatoshi katika column ambayo inahitajika kuwa mfano wa kuendelea kutuongoza. Kwa hiyo ningewaomba na wenyewe watumie busara hii ku step down wale waliobaki watatu.
Wana Yanga Tanzania nzima tuungane katika kipindi hichi kigumu, tuwe watulivu, tuweze kuisapoti timu yetu ya Yanga Afrika katika huu mchakato ambao unaoendelea.
Kwa hizi siku zilizobaki, tunaiamini bodi ya iliyopo iliyoshikilia Yanga ifanye maamuzi sahihi na waone kwamba wao ndio wana majukumu ya kuweza kuitoa Yanga ilipo na kuifikisha inapostahili Yanga kufika.
Tuendelee kusalia kutazama klabu ya Yanga, lakini safari hii ni mengineyo yanahusiana na klabu hiyo, ambapo nikwambie tu Yanga imesema swala la mchezaji Faisal Salim linakwenda vizuri baada ya kuzungumza na waajiri wake wa zamani Singida United pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF. Hayo yamesemwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Dismas Ten hii leo makao makuu ya klabu hiyo, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni siku moja tu baada ya Singida kumruhusu Feitoto kucheza Yanga.
Nimezungumza na TFF asubuhi ya leo, wametuelekeza kwamba tunapaswa kuwakumbusha Singida United kumuondoa mchezaji kwenye system yao ya usajili ili sisi Young Africans tuweze kumuingiza kwenye system yetu kama mchezaji wetu. Kwa hiyo mawasiliano yetu na Singida United yanakwenda vizuri. Nadhani baada ya muda swala la mchezaji Faisal linaweza likawa limekamilika kuhakikisha kwamba rasmi ameingia kwenye system ya usajili ya Young Africans.
Aidha, Dismas Ten amesema kuelekea mchezo wao wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Gor Mahia ya Kenya utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuanzia saa 1 kamili usiku, maandalizi yake yapo vizuri.
Timu yetu inaendelea na mazoezi na leo pia ilikuwa kwenye viwanja vya polisi kwa ajili ya kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa sawasawa tayari kwa kupindua matokeo. Jambo muhimu ni kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu. Matokeo kwenye huo mchezo yatatuongezea sisi kitu, kwa maana ya kwamba kutafuta matokeo mazuri zaidi kwenye michezo ambayo inafuata, lakini pia kurudisha kile ambacho kwa sasa tunaona kama kimepotea.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, takuja kuangazia mengineyo tulionayo usiku huu.
Naam, karibu tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, klabu ya soka Singida United iliyopo kambini jijini Mwanza imesema bado ipo imara na inatarajia kufanya vizuri katika msimu huu baada ya mabadiliko madogo ya kimfumo na benchi la ufundi, ambapo kocha msaidizi Jumanne Chale amesema kikosi kipo kamili gado na wachezaji chipukizi ndio ambao watatumika zaidi kunogesha soka la wana Singidani msimu huu. Innocent Alois na maelezo ya kina.
Homa ya VPL 2018-19 inawatoa wakulima wa alizeti mkoani Singida hadi katika jiji la Miamba Mwanza. Hii ni siku ya kwanza ya kambi, mazoezi makali chini ya mwalimu msaidizi Jumanne Chali katika uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa.
Tunafanya maandalizi yetu Mwanza kwa sababu msimu uliopita tulikuja Mwanza tukapata mafanikio, pamoja kwamba hatukufikia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Mazoezi yanakwenda vizuri kwa sababu tumepumzika, tumepata recovery ya kutosha. Kwa hiyo tumeanza leo kujiandaa na msimu wa ligi.
Tofauti na msimu uliopita, safari hii Singidani hakuna mbwembwe za usajili. Achilia mbali wachezaji waliotumikia klabu msimu uliopita, sura mpya hapa ni chache na ni zile zilizong'ara msimu uliopita katika vilabu vya Mbao na Toto African.
Sio kwamba tumetetereka, tumejipanga vizuri na Singida bado inajenga timu na inaendelea kujenga timu, na tumekuja kwa muonekano mpya tena. Tutatumia zaidi vijana kuliko wazoefu, na ndio maana unaona kuna vijana wengi wako hapa sasa hivi.
Kwa hiyo nadhani tutakuwa na timu ambayo imeimarika, pengine inaweza ikawa zaidi ya mwaka jana, kwa sababu mwalimu yuko vizuri na wachezaji washaanza kumuelewa. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tuko vizuri.
Kwa mujibu wa ratiba, Singida United inatarajia kufungua msimu ikiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Wanamfua, wakidhibitiana na Biashara United wageni wa ligi kutoka mkoani Mara.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Biashara nao ukiangalia sasa hivi wanajizatiti, timu yao wamesajili. Kwa hiyo watakavyokuja tutaleta masiara, tutaanza kwa nguvu zote, kwa sababu ligi inatakiwa mpate matokeo mapema kabisa. Kwa hiyo tutajipanga tuweze kukabiliana nao Biashara ili tuweze kupata pointi 3 tukiwa nyumbani.
Huu ni msimu wa pili kwa Singida United kucheza ligi kuu, ambapo katika msimu uliopita ilijizolea umaarufu na mashabiki lukuki baada ya kuwa ni miongoni mwa klabu zilizoleta ushindani na kumaliza ligi ikiwa nafasi ya 5. Kitendawili ni kwa msimu huu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya Stand United ambayo msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara ilimaliza katikati ya msimamo, msimu huu imejizatiti kuingia miongoni mwa timu 5 bora baada ya kusajili takriban wachezaji 7 wanaocheza katika timu ya taifa ya Burundi. Taarifa ya Steven Wang'anyi kutoka Shinyanga inaelezwa kwa kina.
Unaweza kusema soka la wachezaji wa kigeni limeanza kushamili kwa timu za Tanzania bara. Ushahidi huo umejionyesha kwa timu ya Stand United hivi sasa ina wachezaji 9 wa kigeni, wakiwa wamo ndani ya wachezaji 10 wa kigeni ambao TFF hivi karibuni iliruhusu vilabu vya ligi kuu kuongeza wachezaji kutoka 7 hadi 10 wa kigeni. Hivi sasa Stand United ina wachezaji 7 kutoka Burundi, wengi wao wakichezea timu ya taifa ya Burundi. Wengine ni wachezaji wawili kutoka nchini Nigeria ambao ni Ahmed Adewale ambaye msimu uliopita alichezea Njombe Mji na Chazi Chimonso ambaye maisha yake ya kisoka yalikuwa Zanzibar chuoni.
Stand is a very good team, as in ni timu mzuri, walifanya vizuri msimu ulioisha. Mimi nilikuwa Njombe Mji, tulikuwa mwisho nao, as in tulikuwa 15 au walikuwa 16, so tulikuwa tunafuatana, lakini all of a sudden just like that, yani wakaboost. Nimeona wana uwezo kubwa, yani walivyomaliza ligi iliyoisha, yani wamejitahidi sana.
Tofauti na Zanzibar na hapo ipo kubwa sana. Everybody wants to play Premier League here, in Vodacom Premier League here in Tanzania. So that's the difference between Zanzibar and this place.
Position unacheza?
Nacheza striker at the same time na operate from the wing side.
Wachezaji wengi sana wa Burundi sasa wako Tanzania, alafu na maticha wengi wamehamia Tanzania, ndio maana wanajaribu kuleta wachezaji ambao wanaweza kupambana ligi la Tanzania, ndio maana wako wengi sana.
Unafikiri Burundi ligi yake haitalega lega?
Hamna, Burundi pana vipaji vingi. Ukiangalia kila mwaka wachezaji wanakuja wazuri. Yeah.
Stand United chimbuko lake ni wapiga debe wa stendi ya mkoani hapa Shinyanga. Wenyewe wanajinasibu kuwa wameamua kutumia neno stendi kwa timu yao ili waweze kuwawakilisha wafanyakazi wanaofanya kazi katika stendi mbalimbali za mabasi hapa nchini.
Hivyo kila mkoa wanapokwenda hawakosi wafuasi kwa kuwashangilia kwa slogan yao ya yes, yes, yes ambayo kwa sasa ni gumzo mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Nam, ni taarifa hiyo ya Steven Wang'anyi kwa ushirikiano mzuri na mwenzetu Philip Cyprian. Uwanja wa Azam Complex Chamazi unaendelea na maboresho ya miundombinu katika baadhi ya maeneo ikiwemo sehemu ya ndani ya uwanja tayari kwa ajili ya kuandaa mashindano vijana chini ya umri wa miaka 17 ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kuwania tiketi za uwakilishi kwenye kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Zoezi hilo limeendelea leo baada ya kuanza mapema hapo jana, na kwa awamu hii wamemwagia vipira maalum vya kulinda nyasi za uwanjani, hali kadhalika na kuzinyosha nyasi hizo kabla ya kuanza kwa mashindano hayo ya vijana. Victor Ndozero ni mhandisi anayehusika na ukarabati huo unaolenga kuhakikisha uwanja wa Azam Complex Chamazi unakuwa sehemu ya viwanja bora kwa wakati wote.
Matengenezo haya sio kwa sababu ya CECAFA na sio kwa sababu ya AFCON, isipokuwa matengenezo haya ni mwendelezo wa matengenezo ambayo tumejipangia sisi kama kiwanja kutokana na mwongozo kama nilivyosema mwanzo ulioko kwenye kuendesha hivi viwanja ambavyo vinatumia nyasi za bandia. Kwa hiyo ni mwendelezo, sio kwa sababu either tunakwenda kuhosti michuano ya CECAFA under 17 au michuano yoyote ile AFCON inakuja mbele.
Aidha, ameongezea kuwa hili ni zoezi endelevu na linafanyika kwa utaratibu maalum tu uliopo katika viwanja vyote vya nyasi bandia ulimwenguni.
Kwa mfano kama ambavyo umeona taratibu zikiendelea leo na umekuwa ukishuhudia vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika, na tumejaribu kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba nyasi hizi ambazo zimekuwa zinatumika kwa wakati, kwamba leo kiwanja kimetumika, watu wamefanya mazoezi asubuhi. Baada ya kufanya mazoezi tunakuja tuna magari yetu special ambayo nafikiri umeliona ni trekta ambalo linatumika kunyanyua hizi nyasi baada ya mazoezi na kabla ya mazoezi. Hii ina maana kwamba lifetime ya hizi nyasi ambazo unaziona hapa za bandia zinadependi na kiwango cha laba ambacho kinawekwa ndani ya hizo nyasi.
Naam, kwa wakati huu tuelekee huko Arusha ambako kutazama riadha ya Tanzania, na nikufahamishe tu wafukuza upepo watano wanatarajiwa kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya African Senior Champion yatakayofanyika nchini Nigeria kuanzia Agosti mosi hadi 5 mwaka huu. Mashindano hayo yanaandaliwa na chama cha riadha cha Nigeria chini ya gavana wa jimbo la Delta, huku Tanzania ikilazimika kuwalipia wachezaji wake gharama zote tofauti na nchi nyingine za washiriki kutokana na kutoshiriki mara kwa mara mashindano hayo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana taarifa ya kina.
Katibu mkuu wa chama cha riadha Tanzania Wilhelm Gidabuday ameiambia Azam Sports kwamba nafasi hiyo imepatikana baada ya Tanzania kuhudhuria mkutano mkuu wa maandalizi ya mashindano hayo nchini Nigeria yanayoshirikisha nchi za Afrika pekee.
Baada ya kikao hicho sasa, mataifa yote ya Afrika yamesajili watu wao. Sisi tumeweza kusajili wanariadha watano tu. Tungeweza kusajili zaidi ya hapo, lakini kuna sababu zilizotufanya tusajili watano. Kwanza, mashindano hayo Tanzania kidogo kwa miaka ya nyuma hatukuwa washiriki wazuri wa mashindano kama hayo. Hatukuwa vile vile hata washiriki wazuri wa mikutano kama hiyo.
Gabriel Gerard ni miongoni mwa wanariadha watakaokamilisha kikosi cha wanariadha watano watakaoshiriki michuano hiyo, na kwa sasa yupo nchini Marekani na ataungana na timu hiyo nchini Nigeria hapo baadaye.
Ni mwanariadha mmoja tu wa kike ambaye tunapeleka kwa sababu ndio mwenye qualification. Huyo Failuna Abdi Matanga, yeye atakimbia mita 5000 na mita 10,000. Tuna wanariadha Agustino Sule, Gabriel Geay, hao wawili vile vile nao watakimbia mita 5000 na mita 10,000. Vile vile kwenye field events, mashindano hayo events za kuruka, triple jump na long jump, tunampeleka mwanariadha Michael Gwandu.
Timu hiyo inataraji kuondoka nchini Julai 30 mwaka huu baada ya taratibu zote kukamilika. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Namibia na Afrika Kusini zimefanikiwa kujikatia tiketi ya kucheza nusu fainali ya mashindano ya baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati COSAFA chini ya umri wa miaka 17 ambayo rasmi yatatumika kuzipata timu za ukanda huo zitakazoshiriki fainali za AFCON mwakani nchini Tanzania. Ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Botswana umeifanya Namibia kumaliza kinara wa kundi A, huku bingwa mtetezi Zambia akipokea kisago cha mabao 2-1 kutoka kwa Afrika Kusini, kinara wa kundi B. Matokeo mengine ya mechi zilizochezwa hii leo, kundi A, Shelisheli amekubali kipigo cha magoli 6-1 kutoka kwa Mauritius, wakati Msumbiji ikifunga Lesotho bao 2-1 mchezo wa kundi B. Kesho Swaziland watacheza dhidi ya Malawi, wakati Zimbabwe ikipepetana na Angola. Kwa nukta hiyo niseme asante kwa timu nzima iliyoshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakie usiku mwema.